Bwana Yesu asifiwe. Nitamruhusu mke wangu aweze kuwasalimu kisha baadaye tutaendelea.
Bwana asifiwe. Praise God. Asifiwe sana Yesu.
Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kuweza kutuwezesha kusafiri kutoka maeneo ya Nakuru na tumefika jana jioni. Tunashukuru Mungu sana. Jambo la pili, ningependa kumshukuru Baba Askofu Eliabu pamoja na mama kwa mwaliko huu pamoja na viongozi wote kanisani. Asanteni sana kwa mwaliko huu wa kwetu kuja mahala hapa kwa hizi siku 5 zilizoko mbele yetu. Nina imani ya kwamba Mungu ambaye hukutanisha watu kwa kusudi, pia Mungu katika ratiba zake za mbinguni amekusudia ya kwamba wewe na mimi tuwe mahala hapa kwa hizi siku chache ili tuweze kusikia kila ambacho Bwana ananena na watu wake. Mimi sijakuja nikiwa zaidi, lakini nimekuja kuongeza sauti kwa ya ile mtumishi wa Mungu amekuwa akipaza mahala hapa. I've just come to add a voice to his voice. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alipokuwa Kenya alipendwa sana. Karibu watu wanivute kazi wamwambie sasa yakuwe abaki pale, lakini siku zake zikaisha haraka akarudi. Sasa kazi yangu ikahifadhiwa. Amen. Sasa aliporudi nikakuwa na usalama, lakini watu walimpenda pamoja na mama, watu waliwapenda sana. Huduma yao ilikubalika vizuri na tutawaalika tena. Amen. Huduma yao ikawa nzuri, watu wa Mungu walibarikiwa sana na yale mafundisho ambaye Mungu aliweka ndani yao kuweza kutufundisha. Kwa hivyo kwa dakika hizi ambazo tuko nazo, niruhusuni niweze kulileta neno la Mungu katika jina la Yesu. Sijui kama mtaniruhusu, kwetu tunapolisoma neno la Mungu huwa tunakuwa tunasimama. Sijui kama nitaruhusiwa kuwauliza msimame tusome pamoja neno la Mungu. Amen. Kwanza, waraka wa pili wa Petro mlango wake ni wa kwanza, tunaenda kusoma ubeti wa kwanza hadi ubeti wa 4.
Mstari wa kwanza.
Ndio hiyo.
Simoni Petro, mtumwa wa mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Mstari wa pili, neema na kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mstari wa 4, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Amina. Na Bwana alibariki neno lake. Naomba tuketi katika jina la Yesu. Nitazungumza pamoja nasi nikiweza kuzingatia mistari hii minne kwa siku ambazo Bwana ametuandalia tuweze kukua mahali hapa, na nitakuwa ninazungumza kuhusu activating divine power, yani kuweza kuamsha nguvu za kiungu. Kila mtu arudia pamoja nami, kuamsha nguvu za kiungu. Okay, sasa tunaweza rudia mara ya pili, kuamsha nguvu za kiungu. Sasa unaweza sema kwa sauti ya juu sasa, mzuri yenye imeokoka, sauti ambayo imeokoka, ya mtu ambaye ameokoka anampenda Yesu. Sasa rudia, kuamsha nguvu za kiungu. Hallelujah.
Hayo ndio mambo nitakayokuwa nikiyazungumzia. Na ukiangalia utangulizi wa kitabu hiki cha Petro ambaye kimeandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Petro. Ukiangalia, huyu ni mtu ambaye alitembea pamoja na Yesu. Huyu ni mtu ambaye alikaa karibu sana na Yesu. Huyu ni mtu ambaye alimuona Yesu akibadilishwa wakiwa pale kwenye mlima. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na Yesu mpaka dakika zake za mwisho, hata kama kuna wakati alitoweka kidogo kwa kumkana, lakini kisha baadaye aliweza kurudi, na baadaye tunamuona akiwa pila katika kanisa la kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunamuona akiwa mmoja wa yule ambaye alifanya muujiza wa kwanza baada ya Yesu Kristo kuondoka, wakiwa pamoja na Yohana wakielekea katika the temple masaa za jioni, wakaweza kumfanya yule ambaye alikuwa mlemavu pale kwenye Beautiful Gate akaweza kuamka na akatembea. Huyu ambaye nayemzungumzia ni mtu ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa sana kwa kanisa la kwanza. Alikuwa na ushawishi mkubwa sana kwa taifa la kwanza. Ni mtu ambaye ukimtazama anapoangalia, ni mtu ambaye alikuwa ni wa kuheshimiwa zaidi, kwa sababu alitegemewa sana pia na apostles wenzake. Lakini anapoandika kitabu hiki, jambo ambalo linalonishtua ni kwamba anaandika kitabu hiki na analeta utangulizi ambao kila mtu anaweza udharau. Anaanza utangulizi kwa kusema ya kwamba Petro ambaye ni mtumwa wa Kristo, mtumwa. Na ukiangalia mambo haya nimeyazungumza na uangalie utangulizi wake, unaona kidogo hauingiani. Maana angetanguliza kwa kusema mimi mtume wa Yesu Kristo Petro, lakini anaanza na jina lake, anaanza kuzungumzia utumishi na anasema ya kwamba mimi mtumwa. Maandiko kwa Kiingereza inasema a bond servant. Now a bond servant ni mtu ambaye ni wa kiwango cha chini sana kulingana na mawazo yetu. Mtu ambaye akitumika katika boma hana usemi wowote kwa tajiri yake. Mtu ambaye amepoteza rights zake. Now a bond servant ni mtu ambaye amepoteza haki zake za kibinadamu. Amezipoteza kivipi? Maana amenunuliwa na mwajiriwa wake. Yeye kila kitu anachokifanya anakifanya kumpendeza yule ambaye amemwajiri. Chochote kile anachojaribu kukifanya, muda wake wote ni muda ambao anautumia ili kumfurahisha yule ambaye amemwajiri. Kwa hivyo yeye akiwa katika lile boma, mambo yote yanayoendelea katika ile boma na shughuli zote anazozifanya katika ile boma anaifanya kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba yule mwajiri wake anafurahishwa na anapendezwa na yeye na anapendezwa na kazi yake. Mpaka pale tunaelewana? So Petero anajiweka katika hiyo kiwango na anasema ya kwamba hiyo ndiyo kiwango ambayo ako nayo akiwa mtumishi wa Mungu, ako katika hiyo kiwango cha a bond servant, mahali ambapo yeye amepoteza rights zake zote. Kile anachokifanya ni kuhakikisha ya kwamba master wake ambaye ni Yesu Kristo afurahishwe na yeye, afurahishwe na bidii yake, afurahishwe na kujitolea kwake, afurahishwe na huduma yake, afurahishwe na chochote kile anachokifanya. Kwa hivyo hafanyi huduma hii ili ajifurahishe yeye mwenyewe, anaifanya ili amfurahishe yule ambaye ni mwajiri wake, ambaye his master is Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. So anaanza kwa huu utangulizi na anasema hivyo ndivyo ambavyo alivyo. Na nikagundua ya kwamba mara kwa mara hapo ndipo mahali ambapo Yesu ana drive kila mwaminio aweze kufikia. Mahali ambapo ukifika unapoteza your sense of entitlement, unapoteza your pride.
Kila kitu ambacho ni cha kwako kinaisha, maana tamanio la moyo wako si kujifurahisha. Tamanio la moyo wako ni kuhakikisha ya kwamba yule aliyekuita, yule ambaye amekuaminia kile ambacho amekupatia, anafurahia na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu anataka tuweze kufika katika kiwango ambacho we lose our sense of entitlement. We die to pride, ili ya kwamba tunapofika pale aweze kuona ya kwamba huyu ni mtu ambaye alishakufa kwa pride kwa Kiswahili kiburi. Asante. Ameshakufa kwa kiburi chake, ameshakufa kwa hali ya kutamani vyeo. Yaani hayuko kwa huduma ili atamani kupewa cheo. Hayuko kwa huduma kwa sababu amepewa cheo. Ako kwenye huduma kwa sababu anajua Mungu amemuita katika huduma aweze kumfurahisha yeye, na anapomfurahisha Mungu anamfurahisha yule ambaye anafanya kazi chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu akifurahi inamaanisha ya kwamba Askofu Sentozi atafurahishwa pia na huduma wako. Amen. Maana hakuna vile Yesu anaweza furahi alafu askofu akose kufurahi. Maana kile unachomfanyia Yesu umefanya pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So anasema ya kwamba yeye ndiye a bond servant. Nataka tuandamane, naweka tu msingi. Na katika kuwa hiyo bond servant, wapendwa, tuelewe huyu bond servant si mtu tu ambaye mwenye anajitambulisha hapa, si mtu ambaye ni wa kawaida. Maana mtu Mungu anaweza kukuchukua katika ile hali ya ukawaida akakutengeneza akakuinua katika kiwango cha juu, lakini ukamaintain hali yako, ukamaintain kuassociate na watu, ukamaintain kuhusiana na watu pasipo kujali huyu mtu ni wa kiwango kipi katika kanisa la Kristo. Hallelujah. So Peter anaanza kwa kuzungumzia mambo hayo, na anasema ya kwamba yeye ambaye ni mtumwa, alafu kisha baadaye anafuatiliza title yake ya utume. Jina la Bwana litukuzwe sana. Alafu anasema ya kwamba kwa wale wote ambao, hii barua anaiandika na anasema kwa wale wote wamepokea imani iliyo precious, imani iliyo ya dhamana. Anaandika anasema kwamba and to all who have received precious faith like ours, wale ambao wamepokea imani iliyo ya dhamana kama sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, anapozungumzia kuhusu wale wote ambao wamepokea imani iliyo na udhamana kama hao, anatuhusisha sisi. Maana yake anasema kwamba hata kama Wayahudi walikuwa wameinuliwa, Petro amefika kiwango cha kwamba anajua ya kwamba si Wayahudi tu peke yao wameinuliwa, lakini kuna watu, maana hii barua imeandikiwa Wayahudi pamoja na watu wa mataifa, na anasema ya kwamba hii imani ambayo sisi tulipokea, the equal faith, we have received equal faith, imani ambayo imetufanya, imetusawazisha, imani ambayo imetuweka katika kiwango kimoja, imani ambayo haibagui huyu ni mtu kutoka nchi gani, haibagui huyu ni mtu kutoka kabila gani, imani ambayo haibagui huyu ako na rangi gani, imani ambayo iko sawa. Anasema sisi sote tumeipokea hiyo imani. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi sote tumepokea hiyo imani ambayo imetuweka katika hali ya usawa. Hii imani imetuunganisha. Imani tulio nayo ndani ya Kristo Yesu imetuunganisha pasipo kujali msingi wa kijamii, pasipo kujali mahali ambapo umetoka, pasipo kujali kiwango chako cha elimu, pasipo kujali rangi ambayo uko nayo, pasipo kujali jinsia yako. Hii imani imetuleta katika usawa. Jina la Bwana litukuzwe.
Imani hii imetuleta katika usawa. Maana yake mwanamke anaweza kainuka akawa mtume, mwanaume anaweza kainuka akawa shemasi. Haijachagua ya kwamba kuna watu spesheli ambao Mungu anaweza akawatumia na wengine asiwatumie. Sisi sote tumesimama katika usawa ya kwamba Mungu anaweza kutumia katika kiwango chako. Tumepokea imani iliyo sawa. Jina la Bwana itukuzwe. Katika kiwango chako unaweza ukainuliwa na Mungu. Katika mahali unakotoka unaweza ukainuliwa na Mungu. Wapendwa, kama si hii, wengine wetu hatungehubiri. Wengine wetu hatungekuwa kwenye ufalme huu. Kama si hii imani ambayo Petro anasema, imani hii ya udhamana imetusawazisha, imetufanya sisi sote tunapokelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba katika juma siku hizi zijazo ya kwamba Mungu aweze kukusaidia, ya kwamba tutoke katika ile uvuguvugu, tuweze kusimama, tujue ya kwamba jinsi ambavyo Mungu anaweza kumtumia mwanamke akahubiri Injili, pia nawe unaweza ukainuka ukahubiri Injili. Jinsi ambavyo Mungu anaweza tumia vijana wakasimama wakahubiri Injili, hivyo ndivyo ambavyo Mungu anaweza kukuinua mahala hapa ukiwa kijana ukaihubiri Injili ukaenda kwa mataifa. Maana hii Injili haijatengewa watu fulani kutoka eneo fulani. Sisi sote ambao tumepokea hii imani ambayo iko ndani ya Kristo Yesu, tumepokea hiyo sehemu ya kutusaidia kuhubiri Injili hii katika mikoa zote za Tanzania na kwenda hata kule Kenya na kwenda Afrika nzima na kwenda hata mataifa za nje, kwa sababu hii imani tumeipokea inafanya kazi kwa kile yoyote yule anayejitolea.